Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili. Matokeo ya tathmini ya gredi ya 9 yanatarajiwa kutangazwa juma hili, huku zaidi ya watahiniwa milioni 1.1 wakisubiri matokeo hayo. Tofauti na mfumo wa zamani wa mtihani mmoja wa kitaifa, mfumo wa CBC unaunganisha asilimia 60 ya matokeo ya tathmini ya KJSEA, asilimia 20 ya tathmini ya KPSEA na asilimia 20 ya matokeo ya gredi ya 7 na 8 maarufu SBA. Hata hivyo, kinyume na madhumuni yake ya hapo awali, tathmini hii pia itaongeza ushindani miongoni mwa wanafunzi wanaoshindania kupata nafasi katika shule za sekondari zinazotamaniwa zaidi.
Wanafunzi zaidi ya milioni 1.1 wa gredi ya 9 wanatazamia kwa hamu matokeo ya tathmini yao yanayotarajiwa kutangazwa Alhamisi wiki hii. Hatua hii ni muhimu kwa safari yao ya kujiunga na shule za sekondari, jambo litakaloathiri kwa kiasi kikubwa mwelekeo wao wa kitaaluma na nafasi zao za baadaye nchini.
Results for KJSEA on the 11th. And within 1 week after that, we do our placement, after which we expect them to get their letters before Christmas.
Tofauti na mfumo wa zamani wa 844 ambapo mtihani mmoja wa KCPE uliamua alama za mwisho kwa 100%, mfumo wa CBC unatumia vipengele mbalimbali. Matokeo ya mwisho ya gredi ya 9 sasa yanajumuisha 20% kutoka kwa tathmini ya KPSEA, 20% kutoka kwa tathmini endelevu za gredi ya 7 na 8 na 60% kutoka kwa tathmini ya KJSEA, hivyo kutoa tathmini pana yenye uwiano. Pia wanafunzi wanaosoma elimu ya kiufundi walikuwa tayari wamefanya mitihani yao ya elimu tekelezi mapema mwaka huu, sehemu muhimu inayolenga kupima ujuzi na kuwaandaa kwa mafunzo ya kiufundi ya juu zaidi. Wanafunzi watapokea ripoti za kina kwenye kila somo kwa kutumia mfumo wa uorodheshaji kwa kiwango cha daraja la 1 hadi 8, daraja ya kwanza ikiwa ya chini huku daraja ya 8 likiwa la juu kabisa. Matokeo yao yataongoza katika upangaji wa njia za masomo katika shule za sekondari, huku wakipewa nakala ya matokeo badala ya vyeti. Ingawa mfumo huu ulilenga kupunguza ushindani mkali, upangaji wa mwaka huu bado utawaruhusu wanafunzi wenye alama za juu kupata nafasi katika shule wanazozipendelea. Hii ina maana kuwa wengi wataendelea kushindania nafasi katika shule bora, hivyo shinikizo litaendelea licha ya mageuzi hayo. Ann Musungu, KTN, Nairobi.